Hello, welcome again to Mainda African Beauty. Karibuni tena katika chaneli yetu ya Mainda African Beauty. Jamani, leo tutajifunza shati au shati dress jinsi ya kukata. Unapotaka kukata shati lako, kwanza lazima uwe na vipimo vya mteja. Vya kwangu mimi hivi hapa ninavyo. Sawa. Kwanza, pili uwe na kitambaa ambacho ni hiki, uwe na tepo ambayo ni hii, uwe na chalk ambayo ni hii, uwe na mkasi. Kwa hiyo, baada ya hapo unaangalia kitambaa chako ni cha design gani, maua yake yamekaaje. Kitambaa changu mimi maua yake ni madungulishi kama mnavyoyaona, lakini nataka shati langu litoke vizuri, lionekane, liwe na mvuto na lipendeze. Kwa shati langu mimi lazima alifanyeje maua yasimame, yani nataka madungulishi yakae yawe yamesimama kama hivi mnavyoona. Kwa hiyo mimi nimekunja kitambaa changu, nimekikunja kama hivi mnavyoona mara nne. Baada ya hapo nimeangalia urefu wa shati langu. Urefu wa shati langu nimeweka 35. Napima urefu wa shati langu hapa mpaka na tepu yangu hii hapa 35. Sawa, huu urefu wa shati. Sasa naanzaje kukata shati langu? Kwanza nasawazisha kitambaa changu. Kitendo cha mimi cha kupiga huu mstari ni kusawazisha nini kitambaa. Cha pili, kuanzia hapa kwenye mstari kushuka chini natafuta nchi yangu hiyo nchi moja ambayo ndo hii hapa, nchi moja kuanzia hapa kuja hapa, hii ni nchi moja. Haya, baada ya hapo naweka hivi hivi tepu yangu nashuka chini kutafuta urefu ambao ni 35. Yaani 35 nimejumlisha mpaka na ya kupindia hilo shati kule chini nalipinda hilo shati. Sawa, hapa. Baada ya hapo sasa naanza kutafuta shingo yangu ya mbele, shingo yangu ya nyuma hapa hapa. Kwa hiyo upande huu tutapima shingo ya mbele, upande huu tutapima kuanzia kifua. Upande huu kama mwanamke anataka shati kidogo lina bana bana afu ile shati refu, au labda tuseme anataka shati dress. Kama shati dress lazima iwe ndefu 40 na kwa ina maana ningeweka tepu yangu ningeshuka nayo mpaka chini. Sawa, lakini kwa kuwa nataka shati lake liishie tu kwenye urefu fulani ambao ni 35, kwa hiyo kama nimempima bodi anataka kidogo lisiachie sana, ina maana nitapima bodi hivyo. Kama anataka tu la kumwaga, ina maana nitapima shingo, nitapima kifua ili kupata mzunguko wa kwapa, kisha nitaliachia. Kwa hiyo sasa tunaanza kupima shingo. Shingo ni inchi 3. Tunapotaka kupima, umeona hii sehemu, hii sehemu ni ya vifungo. Kama hii sehemu ya huku ni ya vifungo, wengine wanaacha inchi 2, mwingine kwa hofu zaidi 3, sawa. Mimi hapa nimeweka 3, mwingine 2.5, sawa. Kwa kulingana na yeye unataka kuweka. Mimi hili shati lake nimeweka 3 ili nitakapoikunja hii naikunja vizuri sawa sawa, nipate papi ya nchi hiyo nchi moja tu hivi. Kwa nikiikunja kuna mawili ipatikane kama hii. Hii ndo sehemu ya vifungo kama hivi hapa unapoona huu mfano. Umeona kaka sehemu kutoka hapa kuja hapa, haka ni kanchi moja. Kwa hiyo pamoja na nimekunja mimi nchi 3, lakini naikunja kwa kutumia stiff au gundi na nipate tu kasehemu kangu haka ka vifungo nchi moja. Sawa, ndo hivyo. Kwa hiyo sasa jinsi ya kupima lazima uanzie upande huu kuja huku. Tunaanza. Napima shingo yangu. Ile nchi moja ambayo tumeitoa huku juu ndo hii hapa. Natumia kuipimia shingo ya nyuma, shingo ya kitambaa cha nyuma. Napima nchi zangu hapa 3. Hizi hapa mstari wangu huu hapa nchi 3. Sawa. Nikishamaliza hapo napiga mstari wangu ndo hapa kama unavyouona, naweka kama mstari kangu kutengeneza nini? Round ya shingo. Sawa. Nikishamaliza hapo sasa kama mnavyoona, nikishamaliza hapo nafunua pap, napiga shingo yangu ya nyuma ya mbele ambayo ndo hii hapa yenye kitambaa cha papi cha nini? Kitambaa cha vifungo kama mnavyoona. Sawa. Huku kuanzia hapa huu mstari huu kuanzia hapa kuja huku ni sehemu ya nini? Ya vifungo. Kwa hiyo kuanzia hapa kuja huku ndo kitambaa cha mbele. Kwa hiyo napima nchi zangu 3. Hii alama ambayo nimeiweka hapa, hii alama hii ni ile alama ya huku, sawa, ya huku, ili nipate usawa kukata shingo ya mbele, ndo nimeweka hiyo alama hiyo. Sawa, nimetengeneza kama misili ya kiboksi, nimeweka alama hii, tumeelewana? Sawa. Baada hapo nafunua pap.
Sawa, nachukua tepu yangu napima, naitafuta hii alama, je ni sawa? Napima pap, nchi zangu tatu hizi hapa. Hizi hapa tatu tumeziona. Naweka alama yangu ya chaki hapa na hapa. Baada ya hapo nashuka shingo yangu inashuka hii pap, nchi zangu tatu hizi hapa. Nadhani mmeona hii hapa tayari, najua hii shingo yangu hapa nishapima. Kingine kinachofuata natengeneza raundi sasa. Kama nilivyotengeneza raundi huku, raundi yangu natoka nayo huku inakuja mpaka kwenye hii ncha ya hapa pap, tayari. Kinachofuata nini? Nakata sasa shingo yangu. Mkasi wangu hapa, nakata sasa shingo yangu. Naingiza hapa, bismillah. Ta ta, mkasi nao mgumu. Kata shingo yangu vizuri. Hapa nakata shingo yangu. Nakata kama mnavyoona. Mpaka hapo. Alafu nakata. Hii hapa. Jamani, hiyo ndo shingo ya mbele. Ina maana kipande hiki hapa tunakuja tunakikunja pap. Tunakunja mpaka tunakuja kuitafuta nchi moja pap. Umeona hivi? Kama hivi tunapiga pasi, tunaweka stifu au gundi, kinasimama hivi. Kwa hiyo kikisimama hivi tunatia kola yetu, tukimaliza hapo tunagongea vifungo. Kishati kinakuwa kimenyoka. Na hii ndo nchi moja ambayo inatumika kwenye nini? Kwenye vifungo jamani. Shati linakuwa smart. Hivi ni vipande vya wapi? Vya mbele. Tunakuja sasa kipande chetu cha nyuma pap. Kipande chetu cha nyuma, shingo yetu hii hapa. Inabidi tuikate hii na ikae sawa sawa tena vizuri. Sawa? Ehe. Tunaikata. Lakini pia kuna kifua. Kifua tunakipataje? Kifua tunachukua alama ya kifua, sawa? Alama ya kifua, kifua chake mteja wetu ngapi? 30?
9 na nusu.
30 na ngapi?
Na nane.
38. Si ndivyo? 38 tukigawanya mara 4 tunapata ngapi? 9.5. Kwa hiyo tunaitafuta 9 yetu na nusu. Alafu tukija kukata shingo yetu tumekata. Mara kwanza tulikata shingo kimakosa. Umeona? Haya, 9.5 hii hapa. Sawa, 9.5 hii hapa. Kama 9.5 hii hapa, ina maana ana kifua 30, 38, si ndivyo? Kwa hiyo 38 kuna kanuni ya kifua, kanuni ya kifua. Mtu mwenye kifua 38, huyu mzunguko wake wa kwapa unakuwa ni inchi 8. Hizo ni kanuni za kifua. Kwa hiyo kabla tujaenda sehemu ya senta ya kifua, lazima tuangalie, je, kifua chake ngapi na kanuni ya kifua ni ngapi? Tunafanyeje ili kupata sehemu ya senta ya kifua? Mtu mwenye kifua 38, 36, 38, 36, 65 anakuwa na mzunguko wa kwapa inchi 8. Kwa hiyo tunachukua tepu yetu, tunaweka hapa kwenye inchi yetu moja, tunashuka mpaka katika ngapi? Katika 8. Hii hapa. Tunapiga mstari wetu huu hapa na huku. Umeona huu mstari? Huu mstari huu umetusababishia tupate nini? Senta ya nini? Ya kifua. Baada ya hapo ndo tunapima 9 yetu na nusu hii hapa. 9.5 hii hapa. Tunaweka hapa pap kwenye 9.5. Baada ya hapo tunaweka nchi mbili za kushonea hizi hapa. Nchi mbili za kushonea hizi hapa jamani. Tayari. Sawa. Tunapiga mstari wetu huu hapa. Lazima mtumie rula jamani. Mi rula hapa sina hapa, rula ndogo zile. Kwa hiyo tunachukua alama yetu hii hapa. Sawa. Hii ndo kwa paletu sasa hivi. Ili nini? Ili kwa paletu hili hapa. Ushachonga kwa palako. Huyu mteja blouse yake, hii shirt dress yake anataka limwage au la kawaida limbanebane? Limwage. Limbanebane kidogo. Umempima bodi?
Haya, libane bane kidogo. Sisi tumeishia hapa, hamna haja ya kutoka sana kwa sababu anataka limwage mwage kidogo. Lisibane sana, lisimwage sana. Kwa hiyo sisi tutakachokifanya tunapitisha tepu yetu kwa ndani, kwa sababu hataki limwage sana, hataki libane sana. Sawa. Baada ya hapo mteja anataka mpasuo. Mpasuo sisi tunamwekea inchi 10 kuanzia hapa ilipoishia shati lake, au tufanye inchi 8, inchi 7 kabisa, labda hataki mpasuo mrefu. Huu hapa kuanzia kwenye mstari ulipoishia mpaka hapa inchi 7. Kwa hiyo shati letu sisi tunakata humu mpaka huku hapa, tukimaliza tunaweka alama. Kwa hiyo tunakata shati letu sasa. Tunakata huku kwenye urefu, tunakata, tumekata. Tunakuja hapa tunakata kwapa tayari. Sawa. Tunakuja tunakata hiki kipande hiki.
Tumbo ulimpima ngapi?
Nimeliachia na mtoto. Sijalibana. Sijalibana sana, sijalipanua sana. Anavaa hapa.
Unasikiliza midundo inayofuata.
Baada ya hapo tunakata mpasuo wetu kulingana na alama yetu. Tunakata mpasuo. Alama hii hapa tunaweka alama. Hii ni alama mpasuo. Mpasuo hii hapa. Sawa. Baada ya hapa sasa tunasawazisha kitambaa chetu juu kabisa, lakini hii ni sheria ya kwanza kabisa kufanya. Kitambaa kinatakiwa kifanye nini? Kisawazishwe kwanza ili kikae sawa, alafu ndo ufanye habari nyingine. Kwa hiyo onyo, lazima usawazishe kwanza kitambaa chako, alafu ndo ufanye vitu vingine vinavyofuata. Lazima usawazishe kwanza kitambaa chako, alafu ndo ufanye vitu gani vingine vinavyofuata. Tunakata shingo yetu ya mbele. Unatakiwa ukate kwa ustaarabu, ufate alama. Unafuata alama taratibu, unakata. Hii hapa. Baada ya hapo, hii imezidi inchi ngapi? Inchi 1. Kama imezidi inchi 1, hiki ni kipande cha nyuma. Cha nyuma hakina shida, lakini cha mbele lazima tukitoe inchi 1. Cha mbele lazima kitoke inchi 1. Napima sasa hapa pa, naweka alama hapa. Hii hapa. Kwa hiyo naitoa hii. Sawa. Kwa hiyo tunaona hiki cha mbele kifupi, cha nyuma kirefu. Unahakikisha umesawazisha shati lako vizuri vizuri kabisa bila shida. Sawa. Ehe, baada ya hapo tunamalizia kwenye papi zetu huku. Huku tulipoishia hapa tunamalizia hizi papi za vifungo, tunahakikisha zinakaa smart. Kushare, kulike, kukomenti maswali, na kuna wengine wameomba nguo ya nyonyo. Mmesema njia ambayo nimeituma hamkuielewa, na mimi nimewaelewa. Kama hamkuielewa ni sawa, nitaendelea kuwaonyesha njia rahisi zaidi. Njia hiyo ambayo tutaitumia kama unavyokata gauni la princess darts. Kuna darts ya kwapani na darts ya juu kabisa. Kwa hiyo mimi nitajitahidi kuwatumia kuwaonyesha kwa njia hiyo. Natumia kwa njia hiyo itakuwa ni bora zaidi, mtaelewa zaidi vizuri tu. Kama hiyo hamkuielewa.
Hivyo. Kwa hiyo ndio shati letu, nadhani mmeliona. Hapa tumelikata. Hiki ni kipande chetu cha nyuma, nadhani mmekiona hiki hapa. Hii ndio shingo yetu, nadhani mmeiona kama mnavyoona kipande chetu cha nyuma. Mmeona sasa maduara yetu yalivyosimama, yamependeza, yani yamekaa hivi, yameongozana hivi, yamesimama vizuri. Hiki ndio kipande chetu cha mbele kama mnavyoona, na hizi ndio papi zetu za vifungo, tunaenda kuzikunja vizuri kabisa. Ndio hizi kama mnavyoona, hivi ni vipande viwili. Kwa hapa kwenye ukataji wa shati hili ndio hili tumekata, kilichobakia ni mikono. Inategemea mteja anataka mikono ya design gani, mikono mifupi, mikono mirefu, mikono ya fashion, inategemea. Jamani, karibuni, endeleeni kufuatilia vipindi vyangu, tuendelee kujifunza vitu vingi zaidi.